وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuwa pamoja siku ya leo ili kuweza kuendeleza katika darsa yetu pale tulipoachia wiki iliyopita. Tuko katika masala ya jeneza, na kabla ya jeneza kuna kuwa na tangulizi, na utangulizi wenyewe ni ugonjwa na kuzuru wagonjwa. Kisha darsa yetu ya mwisho tukazungumzia kumlakinia yule ambaye yuko katika sakarati, yuko katika zile awali za pili za kwamba kuna ishara na alama ya kwamba yuko katika kukata roho, yale ambayo tunafaa kumlakinia. Na katika hadithi tuliyoipitia tulisema tumlakinie la ilaha illallah. Hilo ndio agizo la Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, na faida yake ya yule ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illallah ataingia peponi. Na tulisema vile vile kwa yule ambaye hakuishi na la ilaha illallah, kutamka la ilaha illallah wakati huo ni uphill task, si jambo ambalo ni rahisi vile kama tunavyoliweka katika taswira zetu. Kisha tukaingia ya kwamba mambo ya kwanza yanayofaa kusemwa na mambo ya kwanza yanafaa kutendwa baada ya mtu kuaga dunia. Mtu ameaga dunia, jambo gani useme na jambo gani ufanye? Jambo gani useme na jambo gani ufanye? Na hapa tulizungumzia wiki iliyopita tukakata katikati, ni kwamba jambo la kwanza ambalo anafaa kufanyiwa maiti ni kufungwa macho. Na hapo ndipo tulikuwa katika mwanzo mwanzo wa hadithi ya Ummi Salama Hind binti Abi Umayya Hudhaifa al-Makhzumia, lakini kwa sababu ya muda ukatuacha njiani. Sasa hadithi hii Ummi Salama anatuambia radhiyallahu anha, qalat dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Abi Salamata waqad shaqqa basaruhu faaghmadahu. Ummu Salama anasema radhiyallahu anha, aliingia Mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam kumzuru Abi Salama. Abi Salama ni Abdullahi bin Abdul Asad al-Makhzumi, na huyu radhiyallahu anhu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wako karibu, ukaribu wa kinasaba wa kidamu na ukaribu wa kunyonya. Wa kidamu ni kwamba mamake Abi Salama ni shangazi lake Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, na Abi Salama na Ummi Salama wameoa na kindugu, ni watu wa maami, yani baba zao ni ndugu. Sasa ilikuwa ni aula atembelewe na Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ilikuwa ni ada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwatembelea masahaba zake ambao ni wagonjwa na kuwatembelea hata wasiokuwa Waislamu walipokuwa wagonjwa. Hadithi kuhusiana na hilo la pili vile vile ni nyingi. Sasa alipomtembelea Akakuta ya kwamba waqad shaqqa basaruhu, tayari macho yake yapo wazi, yamekodoka, yapo wazi. Fa aghmadahu, kwa hivyo akayafumba macho yako wazi, akayafumba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunafaa kulifanya unapokwenda sehemu tayari mtu ameaga na macho yako wazi, unafunga macho yake. Baada ya kuyafumba macho yake, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, akaambia wale walioko ndani, inna ruha idha qubida tabi'ahu albasar, roho inapochukuliwa macho hufuata. Hapa ni pale katika masala ya ghaib haya ambayo Muislamu anafaa aamini, kwa sababu yanatoka kutoka kwa Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna vitu ambavyo mwenye kuaga, anayeaga anaona ambazo sisi hatuzioni, kama tulivyozungumzia wiki iliyopita ya kwamba kuna wanyama wanaona vitu ambavyo hatuoni, kuna wanyama wanasikia sauti sisi hatusikii, na wanapolia huwa wameona kitu ambacho sisi hatukioni kwa macho yetu. Lakini wakati huo sasa tunatoka katika nyumba moja tunaelekea katika nyumba nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala hutufungulia ukungu ambao uko kwenye macho yetu. Kwa hivyo wakati huo macho yanafuata, roho inapotoka macho yanafuata, nafuata ile roho mpaka roho inaenda inapotoka. Kwa hivyo macho yanakuwa wazi. Watu wa nyumbani kwa Abu Salama radhiyallahu anhu waliposikia fadhajja nasun min ahlihi, kukawa na mlipuko yani wa sauti, kukawa na sauti ambazo zimetoka, makelele ambayo yametoka yani kutokana na nini? Kutokana na ule usemi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba sasa Abu Salama is no more, Abu Salama ameaga. Kwa hivyo watu wakanyanyua sauti. Faqala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu wa Abu Salama radhiyallahu anhu na kutuambia sisi ya kwamba katika hali hii inamfikia kila mmoja wetu, hakuna asiyefikiwa. Ima unaweza kuwa karibu au kuwa mbali, lakini habari zitakufikia. Unaambiwa mume ameaga, mke ameaga, baba ameaga, au uko physically pale roho inapotoka. Kwa hivyo yote ni mitihani. Ikiwa uko pale pengine mtihani ni mkubwa. Ukiwa uko mbali unapopigiwa simu, saa nyingine hata wale wenye kupigia simu huwa wanaanza, tutamwambiaje huyu? Tutampashaje habari? Kwa hivyo saa nyingine habari zinakuja kutoka mbali. Unamkuta mtu anatambaa tu kama nyoka anapotambaa. Anaweza, kwani unataka kufika wapi bwana? Kwani kuna nini yani? Sasa unapofika kuna nini, ni kwamba uko tayari kusikiliza yale ambayo habari ile ya huzuni ambayo ipo majumbani au ipo katika nyumba yako. Kwa hivyo faqala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habari ishawafikia kwamba Abu Salama ameaga dunia, watu wamenyanyua sauti, kumekuwa na fujo kiasi. Anaambia la tad'u ala anfusikum illa bi khair, musiziombee nafsi zenu isipokuwa kwa khairi. Yani kila mmoja anapata pigo lake anapopata habari kama hii. Hatuko wanadamu, hatuko sawa yani. Hata wale ambao ni mapacha pia, katika habari za huzuni zitakazotufikia kila mmoja atazipokea kwa njia yake.
Kuna yule ambaye ataipokea inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, amekuwa amekinai kwamba hii ni hukumu ya Allah ishafika, there's no return. Yani hata sasa ukichana nguo zako ndio atarudi? Ha? Ukichana nguo zako atarudi? Ukipiga makofi atarudi? Ukitoa sasa sema afadhali ningekwenda mimi akabakia wewe, wewe ni mjuzi kuliko Allah. Si anasemekana haya maneno au nimeingiwa na baridi ya leo ya Nairobi? Ni kweli si kweli? Kila mmoja anaipokea kivyake. Kwa hivyo katika haya mapokezi kuna yule ambaye atatoka na maneno ambayo si mazuri, afadhali ingekwenda mimi akabakia yeye, au kwa nini akaondoka, tutakula nini? Kwani yeye ndo mwenye kuwalisha? Yeye ni sababu tu. Allah amemuondoa, huenda Allah akawafungulia kuliko alivyokuwa. Na ni wangapi watu ambao ni breadwinner, watu ambao ndio wenye kufanya kazi, wenye kulisha nyumba wameondoka, watu wamekula baada hapo. Kile ambacho wameandikiwa na Allah mpaka kimalizike ndio uondoke. Yupo au hayupo? Huyu ambao anamuita breadwinner, huyu ambaye analeta mkate, yuko au hayuko? Kile ambacho Allah ameandika, huwa ar-Razzaq dhul quwwati al-matin, yeye ndio mwenye kuruzuku. Kwa hivyo wewe utakula tu biidhnillahi taala, ikiwa utakula kwa njia ya sadaka, utakula sasa kwa sababu utafanya kazi, kwa sababu yule ambaye alikuwa analeta hayupo tena. Kwa hiyo wanaambia kwamba musiziombee nafsi zenu isipokuwa kwa khairi, yani yanayofaa kutoka katika ulimi wakati huu ni maneno ya khairi, ni dua za khairi. Kwa hivyo ushafunga macho sasa, yanayotoka kwenye ulimi maneno yasitoke isipokuwa ya khairi. Na hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa maneno, akatoa dua ya kumwombea aliyeaga na kuombea watu ambao wako hai. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada kusema illa bi khair fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, kwa sababu mwenye kutoa roho nani? Ni malaika, malakul maut. Na kuna wale baada ya kutolewa roho, kuna wale wenye kuipokea ile roho, malaika ambao wanapokea roho mzuri na malaika ambao wanapokea roho mbaya. Kwa hivyo sehemu ile kumezungukwa na malaika, na malaika wanaitikia amin kwa mnayoyaomba. Mkiomba mabaya basi malaika anaitikia amin. Si kwamba ukiomba baya watanyamaza, wanaitikia amin kwa dua zenu. Kwa hivyo msiombe isipokuwa ya kheri. Kwa malaika ambao ni malaika viumbe watukufu wanaitikia amin. Thumma qala Allahumma ighfir li Abi Salama, ewe Allah, ewe Allah, msamehe Abu Salama. Kwa hivyo kitu cha kwanza sisi ambacho tunafaa baada ya kumfunga macho ni kumwombea aliyekufa, badala ya kulia, badala ya kujipiga, badala ya kukata mashati, badala ya kufanya kadhaa, muombee. Kwa sababu roho ishakwenda, ishakwenda, hairudi tena mpaka siku hiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atataka kuzirudisha roho zetu ili tufanye nini? Ili tuhukumiwe na yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema warfa darajatahu fil mahdiyina, msamehe madhambi yake na inyanyue daraja yake iwe miongoni mwa wale walioongoka. Yani daraja inyanyue. Kwa hiyo mwanzo asamehe madhambi, kisha anyanyuliwe daraja. Wakhlufhu fi aqibihi fil ghabirin, na mpe au mbadilishie, mpe mbadala mwema katika kizazi kwa waliopita. Waghfir lana, mwanzo waghfir lahu au laha, sasa waghfir lana, ya Allah tusamehe pia sisi, kwa sababu sisi ambao tuko pale pia tuna madhambi, tunahitaji msamaha wako.
Ya Ghaffar. Kwa hivyo waghfir lana, kisha anarudia tena, kwa sababu yule mlengwa hasa ni yule aliyekwenda. Wale ambao wako hai bado wana nafasi ya kurudi kwa Allah, bado wakurudi katika njia, japokuwa hatujui nasi ambao tuko hai tumebakisha siku ngapi za kuishi, au ni masaa mangapi, au ni dakika ngapi. Huenda pengine tumebakisha dakika chache yani, au masaa machache. Unasikia habari ya kwamba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nini bwana? Muhammad. Muhammad gani? Anasema Muhammad mgani? Yule ambaye alikuwa ametoa mawaidha kabla dhuhuri. Ala, kwani ana nini? Inna lillahi wa ala, haiwezekani bwana. Kwani kuna ajabu ya nini? Kwa hivyo anasema waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin, tusamehe sisi. Na anarudi kama alivyoanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuombea aliyeaga, anarudia tena walahu, namsamehe yeye Mola wa walimwengu. Wafsah lahu fi qabrihi, mpanulie kaburi lake, kwa sababu akisha kuandaliwa pale, akioshwa, akikafiniwa, akiswaliwa, atakwenda kuingishwa katika kaburi. Kwa hivyo anapofika kwenye kaburi pia mpanulie kaburi lake, mpanulie kaburi lake. Wanawir lahu fihi, na mwekee mwangaza, tilie mwangaza. Kupanuliwa ni ishara ya kwamba wewe ni mtu mwema. Kuingishwa mwangaza katika kaburi ni kumaanisha vile vile kwamba wewe ni mtu mwema. Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala tunapofika wakati wetu tukitiwa makaburini apanue makaburi yetu na vile vile yatie mwangaza. Na hii ni hadithi ya Imam Muslim katika sahihi yake na vile vile Abu Daud katika sunan yake. Kwa hivyo inapendekezwa kwa yule ambaye amefiliwa, na sote wakati mmoja huenda tayari tushafiliwa na bado tutafiliwa. Si kwamba waliokwenda ndio basi, bado tunaendelea, watu wanaendelea kuzaliwa na wanaendelea kuaga dunia. Kwa hivyo inapendekezwa kwamba kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kufiliwa na mtu wake, awe ni mwenye kumhimidi Allah katika hali hiyo, na katika kila hali. Katika kila hali tunafaa tumuhimidi Allah. Katika kila hali tunafaa tumuhimidi Allah, na wakati huo tunafaa vile vile tuwe ni wenye kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile tuwe ni wenye kusubiri. Tuwe ni wenye kusubiri yani. Kisha na tuwe na istirja, kusema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yeyote ambaye faman faala dhalika, yeyote ambaye atafanya hayo kwa lile pigo ambalo amepata, akawa ni mwenye kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala akasubiri kwa ule msiba ambao amepata. Na tutakuja kuangalia hii subra wakati wa msiba kama huo. Kisha aseme inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Yeyote ambaye atafanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala jazahu Allahu aljazaa al-awfa, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa malipo ambayo hayana kiasi. Malipo, kwa sababu kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada, subra ni ibada, na vile vile al-istirja vile vile ni ibada. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa malipo ambayo ni makubwa, na vile vile awadhahu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala katika musiba wake, fi musibati, katika huu musiba ambao amepata, Allah subhanahu wa ta'ala atampatia badali. Allah subhanahu wa ta'ala atampatia badali. Na ndio hapa tunakuja tumehitaji al-istirja. Sasa istirja na fadhila zake. Je, fadhila za istirja, kusema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, fadhila zake ni zipi? Hapa tunapata hadithi ya Ummi Salama, mama yetu Ummi Salama radhiyallahu anha, anasema qalat Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Ummi Salama mama yetu radhiyallahu anha anasema ya kwamba amemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, ma min abdin, hakuna mja yoyote, tusibuhu musiba, ambaye atasibiwa na msiba, atasibiwa na msiba, fayaqulu, anaposibiwa na huyu msiba akawa ni mwenye kusema inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, akasema hakika sote tunatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa Allah tutakuwa ni wenye kurudi, sote tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada hapo useme maneno gani mengine ili upate zile fadhila ambazo ziko mbele. Biidhnillahi ta'ala, tutakapokuwa katika fursa nyingine tutakuwa ni wenye kuiendeleza hadithi hii kuangalia zile fadhila ambazo atapata mja kwa kuleta al-istirja, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.